Naitwa Hilda Kasmiri Tarimo. Hapa ni Philips. Mimi nilikuwa natokea hapo nikashuhudia hii gari imepasua tairi zote mbili, tairi ya mbele na tairi ya nyuma. Nikashtukia watoto wamepigwa, mwingine yuko mbele ameangukia hapo mbele, wengine wameruka wakaangukia kule chini mtoni. Lakini watoto waliovunjika ni watatu. Huyu wa mbele huyu ndo kavunjika mguu mpaka wakamfunga na miti. Nikamkuta huyo dada ameshuka kwenye gari. Nikamwambia dada, umefanya nini? Akaniambia Mazaa, hii tairi zimepasuka, nikakosa control. Unaona? Nikamwambia sasa inakuwaje? Akaingia kwenye gari, nikamwambia shuka huko kwenye gari, maana yake hapa utauawa. Ni watoto hao umewagonga. Akasema kweli mimi nimeona, lakini nimekosa control. Jinsi ya kumcontrol gari. Tairi ya mbele imepasuka na tairi ya nyuma imepasuka. Umeona? Nilipomwangalia huyo dada alikuwa hajalewa. Umeona? Akaniambia mimi mamangu ni tairi tu imepasuka, hamna kingine. Mimi nimefika hapa kama mtu wa nne hivi. Umeona? Nikamwambia basi toka kwenye gari, usikae huko kwenye gari, maana hapa vijana watafanyaje? Watakuua. Unaona? Nikamsogeza akashuka hapo. Sasa nilipomsogeza akashuka, narudi huku mimi kuja kuangalia, nikakuta tayari wale watoto wamefungwa wanamtafuta. Sasa huyo aliyogonga yuko wapi? Nikamwambia ni mtoto wa kike, na maana yake huyo binti ni binti na yeye. Lakini nilipomwangalia kwa ukweli alikuwa hajalewa wala nini. Pamoja na kwamba vinywaji vimekutwa kwenye gari, ina maana labda ni vinywaji ambavyo alikuwa amepakiza, kuna mahali alikuwa anavipeleka. Lakini yeye nilivyomwangalia hajalewa, na zaidi yeye alikuwa anatetemeka tu. Hapana, alikuwa hachati. Manake anashuka kwenye gari, simu ziko pembeni, anaingia anazitoa akashuka nazo. Alikuwa hachati. Ni tairi imepasuka, tairi ya mbele na tairi ya nyuma. Nimefika hapa mimi ni mtu wa nne. Waliopata majeraha ni watatu. Wa kwanza kabisa akavunjika mguu pale, msichana, wanasema anaitwa Mariamu. Wa pili ni kijana ambaye yeye ameenda kuokotewa kule, na watatu naye ameokotewa kwa hapa pembeni hapa kwenye hii gari yake, ni hapa pembeni hapa ameokotewa. Alafu muda wenyewe ilikuwa ni saa 2:30. Umeona? Ni saa 2:30 usiku. Yaani mimi nilikuwa nashauri hivi, mbali na madereva, hata walimu wawaachie watoto saa 12:30. Na wangeachiwa saa 12:30 tayari wangekuwa wameshafika nyumbani, lakini saa 2:30, saa 3 kasoro ndo wameachiwa watoto. Sio sawa. Sio sawa. Wangeachiwa saa 12:30 au basi hata saa 1. Lakini saa 2, saa 3 inaenda jamani. Sio sawa. Nilikuwepo.
Labda wanafunzi walikuwa hawajaona gari inapokuja au ilikuwaje?
Hawakuona kwa sababu gari inatokea Moshi, wanafunzi wanaelekea huku Arusha na ni wanafunzi wa Kimandolu. Umeelewa? Gari inatokea Moshi. Kwa hiyo hawawezi jua kinachokuja nyuma yao. Kweli nimeumia sana. Nimeumia sana. Sana zaidi ya sana, kwa sababu hao ni wanafunzi. Mama yuko huko, baba yuko huko, wanaparangana, wanajua watoto watarudi nyumbani salama. Leo hii mtoto ndio huyo anaenda Mount Meru. Mtoto yuko hospitali. Ukute mzazi hana hata 100. Tuangalie watoto wawahi kuruhusiwa. Ni kweli ni masomo, lakini kama atashindwa kufaulu ndani ya miaka yote 4, haya masaa tu yatamfanya faulu? Hawezi faulu. Kama ni wa kufaulu lazima atafaulu.
Kwa majina nafahamika kama Allen James Kamde, ni mwenye ofisi ya welding hapa kituo cha Rix Darajani. Mi napenda tu kutoa moja kwa moja kama ushauri. Sehemu hii ni mara ya 4 au ya 5 ajali imetokea hapa hapa darajani. Wengi wanagongwa hapa, wanavunjika. Tumeshuhudia sehemu hii kuna makutano ya barabara kama unavyoona pale, kuna junction. Mimi niko na shauri labda serikali ingeweka labda bumps za karibu hapa kupunguza kasi magari yanayotoka upande wa pili kuja upande huu mwingine yanapokutania, kwa sababu hii sehemu imekuwa na changamoto ya ajali nyingi ya pikipiki pamoja na magari. Unakuta mtu anatoka upande huu anakutana na mwenzake wanagongana. Kwa hiyo hii ajali iliyotokea leo hapa imetusikitisha sana, kwa maana ni taifa la kesho limepata majeraha. Kama unavyoona wanafunzi wamevunjika, wameumia, lakini tulichokuwa tunaomba sisi sana sana kwa serikali wajaribu kurekebisha hii sehemu ya makutano ya barabara hapa hivi.
Kwa ulichokiona nini hasa ulipofika hapa?
Mimi nilishuhudia, nilikuwa ng'ambo ya pili ya barabara kule, nilishuhudia gari ikiwa imehama barabara, anavyodai tairi zilipasuka, ikaja ikawaparamia wanafunzi upande wa pili wa barabara hapa. Hapana, si kweli kana kwamba alikuwa anachati. Maana ajali inavyotokea watu wengi wanazungumza mambo mengi. Maana kana kwamba ye mwenyewe kwanza amejisalimisha, ameenda kituo cha polisi. Kana kwamba kama alikuwa labda ana nia mbaya, ungekuta labda amekimbia au ametoweka pasipojulikana. Amejisalimisha, ameenda kituo cha polisi. Ni ajali kama ajali nyingine zinavyotokea barabarani, huwezi ukajua ni chombo kina shida gani. Askari watakavyochunguza wenyewe watatuambia ukweli kwa baadaye. Lakini kwa sasa hivi tusitoe shutuma moja kwa moja, tuseme labda alikuwa ana chati au alikuwa amelewa. Hakuna mwenye ushahidi kana kwamba alikuwa amelewa au alikuwa ana chati. Ni mwanafunzi alivunjika mguu mmoja na wengine waliumia ambao walidondoka upande wa pili huko. Kwa hiyo wamepelekwa hospitali na sisi tunawaombea waweze kupona, waweze kuendelea na masomo yao.
Nasikia alikuwa ametoka huko na chati na simu. Nilipofika mimi ni watu wanalalamika alikuwa na chati na simu, gari lake limejaa pombe, alikuwa na vinywaji vya kutosha kwenye gari. Kwa hiyo sijui kama alikuwa amelewa na yeye au ilikuwa ni shida ni nini, ila ndo hivyo. Nimeshuhudia ni wawili, lakini niliwakuta wanasema walikuwa ni wanafunzi wanne. Ndo nilipofika hapa tumesikia ni wanafunzi wanne, lakini washuhudia mimi ni wawili, ila wa kike ndo ameumia sana, kusema ukweli amevunjika mguu kabisa, hadi mfupa ulikuwa kama unaonekana, yaani mfupa upo juu, damu zinatoka. Amepewa huduma ya kwanza, ndo tukampata msamaria mwema hapo, amewaingiza kwenye gari wakakimbizwa hospitali. Ilikuwa ni kwenye saa 3 kasoro wametoka shule. Hiyo ni shule, maana wamevaa uniform na wapo na madaftari na kila kitu. Walikuwa na uniform na madaftari yao. Ni kwamba ni shule, maana nahisi ni wanafunzi wa form 4. Maana sasa hivi mtihani si ndio zinakaribia, wanatolewa usiku, wanatolewa muda mbaya sana sasa hivi kusema ukweli. Kusemekana ni alikuwa anaendesha mdada. Mdada naye nasikia ndo dereva ametoweka bila kujulikana ametowekaje, ila ndo hivyo aliajiriwa wanafunzi wawili nimeshuhudia mimi wakiwekwa kwenye gari. Baada ya kuwekwa kwenye gari ndo akakimbizwa hospitali ambayo nahisi ni Mount Meru amesema anapelekwa. Wa kike ndo amevunjika mguu, tumeshuhudia damu zinatoka na mfupa kama unachungulia, ila wa kiume kidogo labda kama mguu ndo ulikuwa umetenguka, ila ndo hivyo. Maana mimi nilipofika hapa nikuta wanafunzi wanalia, bembeleza wanafunzi hapa hivi. Baada ya kuwabembeleza bembeleza wanafunzi hapa ndo wanalia, anasema kuna mwingine alikuwa ameshuka chini kwenye mtoni huko amegonga, amedumkia mtoni. Katuliza, nikashuka mtoni, mimi nimemulika kweli na tochi yangu, lakini sijaona mtu. Tukapanda tukamwambia hamna mtu chini, tukawabembeleza, ndo akasema labda ndo kuna huyo mmoja alikuwa analalamika dada yake ndo alikuwa nani hapo, huyo dada ndo amevunjika mguu.